Na mtazamaji wa Uhondo TV, karibu karibie katika miongoni mwa zile zilizojiri hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 5 mwaka 2022. Baada ya taarifa za kujinyonga kwa katibu wa mke wa Masanja Mkandamizaji ambazo zimepelekea gumzo, kila mmoja akijadili na kutoa maoni yake tofauti kuhusu kwamba mke wa Masanja alikuwa anatembea na katibu wake ambaye wote walikuwa wakihudumu katika kanisa moja la Feel Free Church chini ya mchungaji Masanja Mkandamizaji. Jana pia tuliona taarifa ya jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam kupitia kwa kamanda wa polisi Jumanne Muliro kutoa taarifa iliyoeleza kuwa uchunguzi wa awali wa polisi kuhusu katibu wa mke wa Masanja Mkandamizaji kujiua kwa kujinyonga umeonyesha kwamba marehemu na mke wa Masanja hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Akiongea na Leo Tena ya Clouds FM, kamanda Muliro amesema ni kweli uchunguzi wa awali unaonyesha mawasiliano yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba, akiwa anataka, anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyo mtu ambaye inadaiwa ni mke wa Masanja. Alisema ni kweli pia yule mtu alifadhaika sana baada ya kuelezwa waziwazi kwamba yule ni mke wa mtu na hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na mashaka na mazingira ya kifo kile. Bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo bado jeshi la polisi haliwezi likaishia kwenye ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalam, amesema Kamanda Muliro. Sasa mapema leo alfajiri, tukio ambalo limeshangaza wengi ni baada ya Masanja kuonekana uwanja wa ndege akiwa ametoka safarini na kupokelewa na mke wake, huku akiweka caption inayosomeka kuwa namshukuru Mungu nimefika nyumbani salama, nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma. Tunaendelea na mfungo wa siku 5, kesho ni siku ya pili, tukutane Free Church. Nakutakia mema, asanteni watu wangu wa nguvu. Maoni yako ni yapi juu ya hilo? Na hivyo ndivyo ameandika Masanja Mkandamizaji kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa haya na mengine mengi, endelea kufuatilia Uhondo TV. Langu jina Deborah Munisi.
Mwamba.